Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka hii ni fursa nyingine bora kabisa ambayo ewe ndugu yangu ambaye utakayepata klipu hii, chukua fursa ya maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili fursa hii nayo ikupe fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, mnamo mwezi wa Dhulhijja kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa hai na salama, tunataraji kufanya dua adhim katika masiku yote 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya watu wenye shida na matatizo ya aina mbalimbali yakiwemo maradhi. Tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waja wako hawa waponye kutokana na maradhi yanayowasibu. Lakini kadhalika ikiwepo mitihani iliyoandama, tutamwambia ya Allah, ewe Mola wetu, kwa hurma na utukufu wako waondoshee waja wako matatizo au mitihani iliyowaandama. Lakini kadhalika wale ambao waliodhulumiwa, tutamwambia ya Rabbi, kwa hurma na utukufu wako ya Allah, tunakuomba madhalimu waliowadhulumu wawarejeshee haki zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mtamwambia ya Rab, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wako tunakuomba kwa wale ambao wana kazi, Allah wajalie kazi zao ziende vizuri. Lakini kwa wale ambao hawana lakini wana jitihada za hapa na pale katika kutafuta kazi, Allah wajalie wapate kazi bora kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Lakini kadhalika kwa wale ambao hawana watoto, vizazi vimekuwa vizito katika kufanikisha kupata watoto, tutamwambia ya Allah, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako Mola wetu, tunaomba wale ambao wana mashakili kama haya wajalie kwa hurma na utukufu wako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii ambayo itakwenda kwa muda wa masiku 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuanzia tarehe mosi ya Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni masiku ambayo tutakuwa tukifanya dua kwa kutaja jina lako wewe ambaye utakayeshiriki nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku miongoni mwa masiku 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na vichinjo maalum tukichinja biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kutoa sadaka, sadaka ambayo tutamwambia ya Rab, tunajalia hiki kichinjo tunachochinja iwe ni qurbanan, kwa maana ni kujikaribisha kwako. Tuna shida zetu Mola wetu, tuna haja zetu kwako Mola wetu. Ya Rabbi, tumesibiwa na hasadi za binadamu Mola wetu. Ya Rabbi, tumesibiwa na madhara ya sihri Mola wetu. Ya Allah, tumesibiwa na madhara ya kishaitan, lakini kadhalika na watu wabaya wametuandama. Mola wetu, kwa hurma na utukufu wako tunachinja vichinjo hivi kwa uwezo wako ya Allah, jaalia sadaka tunayotoa ya wanyama hawa, basi Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kufungua pale palipofungika, iwe ni sababu ya kuponya kila mwenye maradhi, iwe ni sababu ya kumkidhia haja kila mwenye haja, lakini pia iwe ni sababu ya wale wanaotaka kufikia malengo wayafikie malengo yao kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka utaona sitaki kukosa kabisa kushiriki katika dua hii ambayo itakwenda kwa muda wa masiku 10 kuanzia tarehe mosi ya Dhulhijja.
Tunalihitaji jina lako mapema, usajili ndio sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili nawe tuingie katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Warada sualun ila suhfati dari lifta arrasmiya yaqulu sahibuhu, kuna swali ambalo aliwahi kuuliza mtu mmoja, aliuliza katika shirika maalum linaloshughulika na masala ya kutoa fatwa, nalo ni shirika rasmi. Yaqulu sahibuhu, mwenye swali alisema katika hali ifuatayo, alisema hivi: hal yajuzu ikhraja sadaqati biniyati qadai lhajat muhaddada, hivi inajuzu mtu kutoa sadaka lakini katika sadaka hiyo akaweka nia katika haja zake maalum anazikusudia. Mathala, mtu anatoa sadaka alafu katika sadaka yake anasema, ya Rabbi, kutokana na sadaka hii ninayotoa, ewe Mola wangu, naomba niponye maradhi, au ya Rabbi, nakuomba nijalie nipate kazi iliyo bora, au ya Rabbi, nakuomba nijalie nipate mke aliyo mwema, au ya Rabbi, nakuomba tengeneza utulivu na amani na mapenzi ya dhati katika ndoa yangu, na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo. Je, inajuzu kufanya katika hali za namna hiyo? Lilipoulizwa swali hii, Dr. Majda Ashura, huyu bwana mkubwa alijibu, ambaye ni mustasharu mufti, kwa maana ni mshauri wa mufti katika Jumhur, abra khidmati albathi almubashara ala suhfati dari aliftahi qailan. Lakini kadhalika akiwa katika shirika hili maalum linalotafiti majambo ya aina mbalimbali, lakini kadhalika na kutoa fatwa itakayofanya watu wajue vizuri katika dini yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza majibu ya bwana mkubwa Dr. Majida alisema nini katika hali ya namna hii. Bwana mkubwa huyu alisema, as-sadaqatu thawabuha adhimun jidda, alisema sadaqa thawabu zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa sana sana sana, anillahi subhanahu wa ta'ala. Akasema katika hali ya namna hiyo, akasema li anna sadaqata, kwa sababu sadaqa kwa namna ilivyo, tatfiu nara rabb, inazima hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekuchukia kwa sababu ya madhambi unayoyafanya, basi toa sadaqa alafu kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sadaqa namna alivyoijalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inazima hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wataghfiru dhunub, na sadaqa lau kama mtu ataitoa biqalbin yaqinin wa salimin, kwa moyo wenye yaqini na uliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bila shaka sadaqa ina tabia ya kufuta madhambi ya mtu ambaye amekithirisha kuwa ni mfanya madhambi katika hali ya aina kadha. Wa kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na kama vile ambavyo alivyosema kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amesema dau mardhakum bisadaqa, yatibieni maradhi yenu yale mazito mazito yaliyoshindikana na hata yale yanayowezekana, bisadaqa, kwa kuyatolea sadaqa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake toa sadaqa, na ndani ya kutoa ile sadaqa itilie nia, na wakati unaweka nia mwambie ya Rab, ninashtaki maradhi yangu kwako, ya Rabbi ninashtaki dhiki zangu kwako, ya Rabbi ninashtaki uzito wa majambo yangu kwako, ya Allah nifanyie ninachokitamani kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Baada ya kuwa tayari umetoa sadaka, bila shaka majambo yatakwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini waadhafa Ashura, lakini kadhalika doktor akaongeza akisema falinaj'ali sadaqata wasilatan lighufrani dhunub, basi tujalie kwamba hii sadaka ya kwamba ndiyo njia bora miongoni mwa njia ambazo kama mtu atafanya hivyo basi madhambi yake hufutwa na Allah, husamehewa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullama waqa'ta fi dhunub, bwana mkubwa huyu akasema pindi ambapo ye mwanadamu Unapojikuta umeavaa na kuingia katika madhambi ya aina kadha wa kadha, yawe makubwa au madogo, ukabaini nimekwisha fanya madhambi kwa Mola wangu, basi jambo la msingi la kufanya ni nini? Awil maasiya, au ukajikuta ni mtu ambao umefanya maasi, badir biikhraji sadaqa, fanya haraka katika kutoa sadaka, na kisha umuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na umuombe haja na shida zako Allah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika hali ya aina kadha. Lakini kadhalika wa kullama ta'thur amamaka amrun, lakini kila ambapo jambo lako linapokuwa haliwi, kwa maana kila unapoliendea unateleza, kwa maana linakuwa halifiki katika yale malengo, basi katika hali za namna hiyo badir biikhraji sadaqa, tunakuambia badir biikhraji sadaqa, fanya haraka sana kutoa sadaka pale ambapo unapoona mambo yako yanakwenda kombo, mambo hayakai sawa, majambo yanakuwa mazito, maradhi hayaponi, basi badir ila sadaqa, fanya haraka katika kuitolea sadaka. Muakidan, akatilia mkazo bwana mkubwa huyu anasema anna sadaqatan jaizun fi kulli waqtin wa ala kulli halin, na akasema ya kwamba sadaka ni kitu ambacho kinachofaa na kina matendo ya haraka na ya ajabu kwako wewe ambaye unatoa sadaka, tena katika nyakati zote na hata katika hali za aina zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tumekusudia ewe ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mnamo tarehe mosi ya mwezi wa Dhulhijja tuanze na dua mpaka mwezi 10 katika Dhulhijja. Siku zote zitakuwa ni siku za dua maalum. Kwa hiyo shiriki nasi mapema kabisa tupate majina yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa na wanyama kila siku, tutakuwa tukichinja wanyama mpaka inafika ile Dhulhijja, na tukimwambia ya Rab, ewe Mola wetu, kwa wanyama hawa iwe ni sababu ya sadaka ya wanyama hii kujikaribisha kwako, lakini kadhalika iwe sababu ya kuondosha maradhi na kukidhi haja zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa mtu anaweza kujiuliza katika swali lifuatalo, hal yajuzu adhabhu biniyati shifa, inafaa basi mtu achinje ima mbuzi au achinje kondoo au ng'ombe na hata ngamia, inafaa achinje kwa nia ya kupona maradhi aliokuwa nayo? Sikiliza majibu katika hali ifuatayo. Qala Dr. Ali Jum'a, amesema bwana mkubwa Dr. huyu Ali Jum'a ambaye ni mufti aljumhuriyati sabiqi aludwi kihayat kibari alulama, ambaye ni mufti wa jumhur ambayo iliyopita, ambaye naye pia ni mjumbe katika shirika maalum au katika taasisi maalum ya kibarul ulama, ya wanavyoni wakubwa kabisa. Huyu bwana anasema innahu yajuz, bila shaka inafaa dhabha shat, innahu yajuzu dhabha shat, inafaa kuchinja mbuzi au mashia au mnyama yoyote anayetembea kwa miguu minne, biniyati shifa, kwa nia ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe ponyo. Wa huwa laisa nadharan, lakini ili chinjo liwe ni chinjo ambalo si nadhiri, kwa sababu nadhiri ina taratibu zake, na sadaka ya kawaida ukachinja na ukatoa sadaka ya chinjo na ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuponye maradhi uliokuwa nayo, ni jambo ambalo linajuzu kisheria katika hali ya aina kadha. Wallahu yataqabbalu alqurban, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na anapokea sana kwa watu ambao wanaojikaribisha kwao kwa kuchinja wanyama, wal a'mala saliha, lakini kadhalika na wakafatisha kwa matendo mazuri. Kwa hiyo ile sadaka ambayo wewe utakaitoa biidhnillah, tutanunua wanyama, na katika wanyama biidhnillah, katika kila siku tutakuwa tukichinja mmoja, wawili, watatu, kwa kadiri tutakavyowapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kama Allah amekuwezesha wewe ndugu yangu, una uwezo wa kufanya tukaweza kupata wanyama wawili, watatu, wanne na kuendelea na taratibu zingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi fanya hivyo. Tazama uzito wa jambo lako, basi fanya kutokana na uzito wa jambo lako. Kuna baadhi ya watu huwa wanafeli katika majambo yao kwa hali ifuatayo. Jambo lake ye mwenyewe analiona uzito wake namna ulivyo, alafu anataka alitatue kwa jambo jepesi sana.
Ya, hiki kitu haiwezekani ndugu zangu. Yaani wewe mwenyewe unajua uzito wa jambo lako, basi na wewe lichukulie kwa uzito huo huo, lifanye kwa kiwango cha uzito huo, bila shaka mambo yatakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa adhafa Jumaa, bwana mkubwa huyu akaongea akieleza khilala liqaihi ala fadai CBC, wakati alikuwa katika kikao kilichoitwa kwa jina la CBC, akaongeza akasema, la haraja ala almarid, hakuna makosa yoyote kwa mtu anayeumwa, idha dhabaha shatan au ghairaha, atapochinja mbuzi au mnyama mwingine, atapochinja mbuzi au mnyama mwingine, yarju biha min Allahi ta'ala shifa, akitarajia kupitia njia hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwake iwe ponyo, mimma alama bihi, kutokana na yale ambayo yamemzonga katika maumivu ya maradhi yaliyomwegama kwa muda mrefu, mimmaradhin, kutokana na maradhi. Fa inna sadaqata, hakika ya sadaqa ya chinjo, kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia, sababu min asbabi shifa, ni sababu miongoni mwa sababu za watu kufikia katika ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema ponyo haina maana kwa mtu anayeumwa tu, la, bali pia ikiwa wewe mipango yako haikamiliki, pia haya ni maradhi yasiyo na maumivu. Lakini ikiwa ndoa yako haina amani, pia haya ni maradhi lakini yasiyo na maumivu. Lakini kadhalika ikiwa biashara zako haziendi vizuri, pia haya ni maradhi yasiyo na maumivu. Bila shaka tutafute kwa namba hizo na uziona hapo kwa WhatsApp tuongee, lakini kadhalika tukuelekeze namna ya kuweza kujisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kuanzia mwezi mosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala wa Dhulhijja tuanze dua kwa kukutaja jina lako biidhnillah. Ya Rabbi, mja wako fulani akiwa mahala fulani amejitolea sadaka yake, ya Allah tunakuomba mfanyie kadha, ya Allah mfanyie kadha, kwa hurma na utukufu wako ya Rabbal alamin. Lakini kujisajili ni sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na zimebaki siku chache kuingia katika masiku yale 10 ya Dhulhijja biidhnillah. Haya masiku yana maajabu makubwa sana, tutaeleza katika vipindi vyetu vijavyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutafute kwa namba hizo tukupe utaratibu na ufanye haraka, usisubiri kesho wala baadaye. Yani hapa kama namuona dada Isabela katika hali za aina kadha, namuona ndugu yangu katika ardhi ya Qatar, lakini kadhalika namuona mama yangu Mama Nadia mashallah katika ardhi ya Uingereza. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya sasa, usisubiri baadaye, fursa ndiyo sasa. Tuliweke jina lako katika utaratibu. Masiku 10 ya dua si mchezo. Allah atatujibu na yetu yatakwenda kuwa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.